Yes, mtazamaji, hii ni 2023 NYTV tukiendelea kukuhabarisha na habari na matukio mbalimbali, lakini pia tukikuletea shuhuda na mikasa mbalimbali ambayo Mungu wa mbinguni ameendelea kutenda kwa watu wake. 2022 tumekuwa pamoja, tumekuletea shuhuda mbalimbali na mikasa mbalimbali. Bila shaka zilikutia moyo, zilikutoa mahali fulani. Na hii ni 2023 mtazamaji, NYTV bado tunaendelea na mwendo ule ule kukuletea habari na matukio mbalimbali, kukuletea pia shuhuda na mikasa mbalimbali. Na siku ya leo mtazamaji, niko maeneo ya Arusha. Ni maeneo ya Usa River. Ninakuletea ushuhuda wa kijana ambaye anaitwa Vedasto. Kijana huyu alipata shida ya ugonjwa ambao kitaalamu ilishindikana kabisa kutibiwa. Ini lake lilipata shida, likafeli, likashindwa kufanya kazi, ikapelekea mwili wote ukawa manjano, macho yakakolea manjano, mwili wote ulikuwa ni manjano. Mtazamaji, Vedasto alifikia mahali pa kukata tamaa kutokana na hali ilivyokuwa mbaya. Mwili ulijaa madonda ambayo ilifika mahali akawa hawezi wala kuvaa nguo kwa sababu alikuwa anajikuna katika mazingira ambayo haielezeki, lakini Mungu wa mbinguni aliweza kumponya. Alifika mahali akakata tamaa, akaona ni bora kufa kwa sababu ya mateso aliyokuwa anayapata. Alienda kwa waganga wa kienyeji ili aweze kupata msaada, lakini alimaliza hela zake, hakuna tiba aliyoweza kuipata. Lakini alienda hospitali mbalimbali, madaktari walijitahidi kwa namna walivyoweza, lakini hakuna kilichoweza kuonekana. Alionekana bado ni mgonjwa, tiba hakuweza kupata. Lakini akiwa amekata tamaa kabisa, Mungu alimpa neema ya kukutana na mchungaji na mtumishi wa Mungu, mchungaji Erasto Vedasto, ambaye pia amewasaidia watu wengi. Alimshauri kijana huyu, alikutana naye, alimwombea, alikuwa pia na mapepo, aliweza kumwombea sala ya toba, akamfungua, akamwombea, akafunguliwa na mapepo, akafunguka kabisa, na Mungu wa mbinguni akamponya. Sasa hivi Vedasto ukimwangalia huwezi kuamini, ukiangalia picha zake za nyuma utaamini kweli hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya. Alikuwa anajikuna kiasi kwamba mpaka vidole vyake vilibadilika vikawa rangi nyeusi kutokana na alivyokuwa anajikuna. Mwili ulijaa madonda, alikuwa anavaa shati linaloa damu na manjano. Hali ilikuwa ni mbaya, lakini Mungu wa mbinguni ambaye hashindwi na jambo alimponya Vedasto, na sasa hivi ni mzima kabisa, anamtumikia Mungu. Mungu hajawahi kushindwa. Yamkini na wewe unapitia kwenye changamoto mbalimbali, mtazamaji, nikutie moyo tu, Mungu wa mbinguni hashindwi na jambo. Aliweza kumponya Vedasto, atakuponya na wewe. Yamkini pia ni changamoto nyingine pia unayopitia. Kama Mungu wa mbinguni ameweza kufanya kwa Vedasto, atafanya na kwako pia. Jambo ni moja tu, kwamba unatakiwa umuamini na uamini matendo yake, kwamba yeye Mungu wa mbinguni anaweza. Mimi ni Mercy Maldo, mtazamaji, nikusifu hatana nami. Sikiliza ushuhuda huu wa Vedasto, utakujenga, utakuuisha, utakutia moyo, utakosa kukata tamaa tena na utapata matumaini mapya. Fuatana nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za kwako?
Nzuri.
Tunaomba tukufahamu kwa ukamilifu, majina yako ni nani na utatuambia ni mwenyeji wa wapi?
Kwa majina naitwa Vedasto Michael Meela, ni mwenyeji wa hapa Arusha, naishi kwa mrefu, ila kwa sasa nipo Usa River katika kanisa la TAG Uponyaji kwa mchungaji Erasto Vedasto.
Okay.
Ndio.
Kwenye familia yenu mmezaliwa wangapi na tuambie wewe ni wangapi kuzaliwa?
Kwenye familia yetu tumezaliwa 6 na mimi ni wa mwisho.
Oh, wewe ni mtoto wa mwisho kwa mzee Marko.
Ndio. Kwa mzee Michael Meela mimi ni mtoto wa mwisho.
Okay.
Ndio.
Twende utuambie yale ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako kabla hujaokoka mpaka unakuja kumjua Yesu, lakini utuambie pia ushuhuda wa uponyaji ambao Mungu amekupatia.
Okay, kabla sijaokoka Kulikuwa na changamoto ya kuwa kijana ambaye kwa kweli nilikuwa sitii maagizo ya Mungu ambayo ameweka kwa wanadamu wake. Ilikuwa ni changamoto kweli, kama unavyosikia ujana ni maji ya moto, huko huko ndo tulikuwepo kwenye hayo maji.
Yes.
Uovu ulikuwa umetuzingira, shetani alikuwa ametuzingira kwa namna moja ama nyingine. Pia hata historia ya kwangu nikiwa mdogo kidogo pia nilikuwa mtukutu. Kwa hiyo kwa wazazi nimewasumbua sana.
Okay.
Ndiyo.
Na hayo masuala ya kwamba ulikuwa kwenye ulijiingiza kwenye mambo gani na kwa wakati gani?
Okay, mimi kiukweli, Mungu, yani kabla sijapata wokovu, nafikiri neema ya Mungu ilishanishukia tangia mwanzo, ndo maana shetani alikuwa amenishikilia, kwa sababu nimejua mambo ya kiutu uzima nikiwa na umri mdogo.
Okay.
Ya, kwa sababu nakumbuka nina umri mdogo lakini nimeshajua maswala ya klabu, nimeshajua pombe.
Umri mdogo kwa maana miaka mingapi?
Nafikiri kwenye miaka 16, 15.
I see.
Kwa hiyo hata kuna muda pia nilikuwa nakunywa pombe nikiwa mdogo kwa kujificha.
Wakati huo unasoma?
Primary nikiwa mdogo, sekondari niko sekondari O level kama form 3, form 2. Naruka ukuta naenda kwenye mziki klabu. Mpaka naingia advance, nishakuwa konki kidogo kabisa.
I see.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunichomoa huko.
Na ilikuwa kwaje mpaka ukajiingiza huko? Ni makundi au tu ni ulijiingiza tu wewe mwenyewe binafsi?
Kwa kweli naweza nikasema ni company, kwa sababu baba na mama hawakunilea hivyo. Wamenilea kwenye maadili ya Kikristo, nikimaanisha kwamba kabla sijaokoka nilikuwa ni mimi ni Mkatoliki. Familia yetu sisi ni Wakatoliki. Kwa hiyo kwanza kupokea komunyo ya kwanza ilikuwa ni shida kwa mbinde kweli, kwa sababu nilikuwa mtoro wa mafundisho, na kupokea kipaimara pia ilikuwa bado ni changamoto, kwa sababu bado nilikuwa mtoro hivyo hivyo.
Okay.
Kanisani nilikuwa sihudhurii, japokuwa neema ya Mungu ilikuwa bado iko pamoja nami. Kwa hiyo nimeanza kujua vitu vingi vya kiukubwa nikiwa bado na umri mdogo, haswa kujua klabu, kujua pombe, na kidogo pia wazazi wangu waliniachia uhuru. Unajua kama wanavyosema kwamba kwenye hii karne ya sasa kwamba ukimwachia mtoto uhuru ndio anajua nini cha kufanya, lakini kwa namna nyingine naweza nikasema kwamba wazazi pia wanatakiwa wawe makini kwa namna ya kuwalinda watoto wao. Uhuru usipitilize.
Okay.
Sasa mimi nakumbuka nilipewa uhuru, japokuwa bado alikuwa anaweza kumaintain, lakini kwangu mimi ikawa sasa ni shida, kwa sababu nimeshaonja uhuru na natamani uendelee kuwa mkubwa. Kwa mwisho wa siku ndo nikaanza kuwasumbua wazazi.
Okay.
Wakininyima kitu fulani naruka ukuta, naenda klabu, narudi usiku. Nakumbuka kabisa kuna siku nilirudi usiku nikamgongea babangu dirisha.
I see.
Hicho kitendo kilikuwa cha ajabu sana. Na naweza nikasema si kwa akili yangu, najua kwa akili ya kibinadamu huwezi ukafanya kitu kama hicho. Kurudi klabu usiku afu ukaenda kumgongea babako dirisha anifungulie mlango.
Takufungulia mlango.
Hicho kitendo pia kina changamoto.
Na ulivyofanya hivyo alikufungulia au na alivyofungua alireact vipi?
Hakufungua mlango.
Kwa hiyo ulirudi.
Niliamua kulala pale pale mlangoni mpaka asubuhi, mpaka dada alipokuja kufungua mlango ndo nilipoingia ndani.
I see.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vimenitesa kwa muda mrefu, na mpaka nakumbuka mwisho wa siku nilivofika advance, ndo pale nilipoanza kuharibikiwa, kwa sababu nilianza kukutana sasa na marafiki ambao wanajihusisha na masuala ya bangi, ile pombe yenyewe. Kwa hiyo ile company sasa ya ujana ikaanza kuniteka vizuri.
I see.
Kwa hiyo nikaingia kwenye hilo shimo, nikawa navuta bangi lakini kwa siri. Nikawa nakunywa pombe lakini kwa kuficha. Japokuwa baba alikuwa akinionya sana kuhusiana na bangi lakini sikumsikia. Hata na pombe pia, japokuwa kwenye pombe sio sana kwa sababu walikuwa wanaona ni kitu cha kawaida.
Kwenye bangi ulikuwa na uwezo wa kuvuta kiasi gani kwa siku?
Naweza nikasema kipindi nakuwa Kwa sababu nimesoma advance 2017 Edmundi, nakumbuka nakaribia kuingia form 6 kidogo nikasumbuana na walimu, nikataka kubadilisha kombi kwa sababu nilijua ufaulu wangu hautakuwa mzuri hapo mbele nikiendelea na kombi ya science. Kwa hiyo ile kubadilisha kombi kidogo ikawa changamoto kwa sababu nilifaulia kuingia na kombi fulani ya science form 5, mimi nikataka kwenda biashara. Sasa kwa ajili niliona kichwa changu, najua na mimi nilikuwa na ule upeo wa kujitambua kabisa. Kwa hiyo walimu wakanisumbua na wazazi pia ikawa changamoto kwa sababu kiwango nilichokuwa naingia nacho form 6 kilikuwa kiko chini. Kwa hiyo nikaona sitatoboa. Kwa hiyo ile kubadilisha kombi na kiwango kuwa chini kidogo ikawa changamoto. Walimu wakasema kwamba kama nang'ang'ania kuendelea kubadilisha kombi hatutaweza kuwa na yeye pale. Kwa hiyo wazazi wakajua tayari huyu ameshafeli kwenye masuala ya kuendelea na masomo.
Kuendelea na
Sasa nilivyorudi nyumbani, baba akataka niende kazini ila mimi nikajikataa. Nikasema acha nikatafute kumalizia form 6. Lakini kule nilipoanza sasa kwenda kukaa mwenyewe kwa sababu nilitoroka nyumbani 2018 mwezi wa 7 hivi. Nilikuwa navuta bangi kawaida. Tuseme kama vijana wengine wanavyovuta bangi moja, mbili au hata nusu bangi, mtu unakuwa na akili fulani ambayo inakuzimisha tuseme. Au kwa lugha nzuri wanasema vibe au steam inapanda kwa uharaka. Ila baadaye nilipokuja kuingia chuo 2019 nikawa naendelea kuvuta bangi. Kuna kitu wazungu wametuletea inaitwa shisha. Kuna hizi vapes. Unajua vijana wanao mambo mengi sana na mimi ndo huko nilikotokea.
Hiyo ni aina ya nani pia?
Ni aina ya vilevi ambavyo ni vya moshi.
Mirungi, okay. Vya kuvuta vyote.
Kama shisha unavuta unatoa moshi.
Okay.
Vapes ni inaweza ikawa kama ipeni.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo yenyewe unakuta
Na vyenyewe ni vikali kuliko bangi.
vino steam yake. Kila kitu ino steam yake.
Okay.
Hata hiyo shisha inaweza ukachanganya na bangi hadi huko ndani.
Ah,
Hadi vape nyingine zinakuja na flavor ya bangi.
okay.
Umeona? Kwa hiyo hii vape unakuta ukinunua, unakuta imekuandikia unaweza ukapiga puff 3000.
Eh.
Kwa hiyo ikiisha hizo puff 3000 na kenyewe hakina kazi tena. Kwa hiyo vijana tunao mambo mengi sana ambao hata unakuta wazazi hawajui. Kwa hiyo tumejiwekea ulimwengu wetu wa kutenda maovu haswa.
Mm.
Kwa hiyo bangi nilikuwa navuta lakini sio sana. Shisha ilikuwa imekaa kichwani, vapes na mirungi, pombe.
Mm. Unachanganya vyote. Yaani kwa ujumla tu tuseme hivi vitu vilikuathiri kwa kiasi gani?
Sasa kiukweli naweza nikasema hivi vitu kwa upande mmoja ama vingine. Unajua Mungu anao makusudi yake na shetani pia anao makusudi yake.
Mm.
Kiukweli mimi nilikuwa naweza kucontrol starehe hata kwenye masuala ya pombe na kila kitu. Ndo maana nilikuwa sasa naanza kuingia kwenye shimo baya kwa sababu kila ninachofanya naona kama bado hakiniridhishi. Kwa hiyo nazidi kupiga, nazidi kuchimba ndani. Kama ni pombe nilianza kunywa pombe sana nilivyokuwa chuo.
Mm. Mm.
Kuwa nakunywa pombe mno. Yaani hata ukipata uwezo wa kuuliza baadhi ya marafiki zangu hata na wanaoniangalia kwa marafiki zangu wanalitambua hilo, nilikuwa nakunywa pombe haswa.
Mm. I see.
Yaani kama ni pombe nimecheza nayo sana.
Ulikuwa unazinywa.
Kama ni kuvuta shisha navuta sana, lakini sasa ndo ile unaweza ukajicontrol. Labda sasa ndo ile unakunywa kupitiliza ndio ukapata madhara ya kutapika labda basi.
Mm. Tuseme sasa ni lini hasa ulikuja kuacha kuvuta hiyo, kwa sababu ulikuwa umeshakuwa mvutaji sana, na historia ya ugonjwa imeanzia wapi?
Mwaka jana nilipomaliza chuo mwaka wa tatu, nimemaliza chuo mwaka wa tatu mwezi wa 6 mwaka jana 2021.
Mm.
Nilipomaliza tu chuo nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6 tarehe za mwisho.
Na uliweza kusoma, ulikuwa unaweza kusoma na
Kusoma niliweza kusoma vizuri na hata ufaulu wangu ni mzuri, nimepata GPA ya 3.9 ambayo ni nzuri
I see. Na kuvuta kote huko?
kabisa, na kunywa pombe kote huko. Yaani kwa kifupi Mungu alinipa upeo. Naweza nikasema japokuwa sasa shetani ndo alikuwa amenishikilia haswa.
Mm. Mm. Kwa maana kwamba ungetulia ungetoka na wani hapo.
Kwa sababu Yaani so one two ni kwa sababu hata kusoma naweza nikasema saa nyingine nilikuwa sisomi. Naweza nikaamkia kwenye mtihani nimelewa. Yaani jana nimetoka kunywa pombe vibaya mno, lakini nikifika tu nikigusa daftari, Mungu ananisaidia naingia kwenye mtihani na faulu.
I see.
Kwa hiyo kuna vichwa tuseme Mungu amewapa wanadamu vingine vya uelewa ndani kwa ndani
Kuna watu wana zile akili za kuzaliwa nafikiri.
kabisa, na imenisaidia tangia nikiwa primary, secondary, advanced. Ndio maana nakwambia nimepewa upeo wa kujua mambo mengi haswa na kufanya vitu vingi haswa kwa muda mfupi wa maisha yangu. Kwa sababu ukiniangalia mimi ni kijana wa miaka 24 na miaka yangu 24 nimeingiza mwezi wa 12 tu mwaka jana, siku ya Boxing Day.
I see. Kwa hiyo mdogo kabisa.
Bado mdogo. Kwa hiyo vitu
Unafanya mambo makubwa kuliko umri wako.
kabisa, na hata nilivyokuwa kwenye upande wa biashara kwa mzee nimesimamia vitu vingi vikubwa na kuongea na watu wengi wakubwa. Japokuwa nimemvurugia baba pia vitu vingi haswa mpaka ikafika stage tukawa hatuelewani. Ila Mungu aishivyo, nilivyomtafuta Mungu na kuutafuta ufalme wake amenirudishia vyote. Amenipa kibali mpaka sasa hivi naongea vizuri na baba na kila kitu kimekaa vizuri kwa kweli.
Amen. I see. Tuende kwenye historia ya ugonjwa. Ulianza lini kuumwa na dalili zilianzaje?
Baada ya kumaliza chuo mwaka jana, yani nimemaliza tuseme mitihani Ijumaa. Jumatatu niko tayari Dodoma kusimamia biashara za mzee, kazi aliyokuwa anafanya. Baba kweli alikuwa ananiamini. Nikaanza kazi vizuri, nikaendelea na kazi japokuwa ndo hivyo bado ujana unasumbua huku kazi zinaenda, bangi tunavuta. Sasa nakumbuka hadi mwezi wa 9 wa 10 nikaanza kula hadi ugoro sasa.
I see.
Nilishaanza kula hadi ugoro. Kwa hiyo na hicho kitu baba aliniambia, lakini nakumbuka nilimkatalia ila kisiri sana kwa sababu alijua, aliona kama meno yangu yanaanza kuharibika. Lakini mimi nikamwambia ni kwamba sipigi mswaki. Ila kiukweli nikirudia mswaki nikipiga meno yanakaa vizuri kwa sababu ya ile tu ugoro nikishatoa. Kwa hiyo nilishaanza kutumia hadi ugoro.
I see.
Sasa hiyo ilikuwa ni shida. Nilikuwa naenda pabaya mno.
Kwa kweli.
Sasa kilichotokea ni kwamba mwezi wa 10 pale mwanzoni nakumbuka kuna siku nimemaliza kazi mwaka jana sasa mwezi wa 10 2022.
Mwaka jana sasa.
Nikaenda kupumzika kidogo. Nakumbuka ilikuwa kama saa 10. Kuamka saa 12 kulipa watu au wafanyakazi, nikawa mwili haujisikii vizuri. Mwili haujisikii vizuri, nikaanza kupata shida kwamba kila nikila natapika, hamu ya kula ikapungua kabisa. Sasa mi nikawa mbishi, labda najua tu ni malaria, ugonjwa utakaa vizuri utapona. Lakini mwisho wa siku nikawa nikinywa maji hadi natapika.
I see.
Sasa baba akaniambia kidogo hii ni shida, hem tuende kwenye hizi tiba mbadala, tiba za asili. Kufika kule
Kwa hiyo dalili ilianza hiyo kwamba ukinywa maji unatapika.
ilianza tu hivyo, ilianza hivyo mwezi wa 10 nakumbuka, ilianza hivyo tu. Kwa hiyo nikarudi Arusha, nikaenda kwenye hizi tiba mbadala hizi za mitishamba na nini. Kumbuka huyo bwana alinipa majani fulani nikatafuna, ilinitapisha vipande vya nyama mbichi. Kwa hiyo akasema kwamba itakuwa nilipigwa zongo au nimelogwa.
Kwamba ulilogwa.
Sasa nikapewa na dawa pia, nyama mbichi vipande ambayo haijapikwa kabisa.
Kwa hiyo ulitapika kabisa nyama mbichi ambayo haijapikwa kabisa.
Sasa hiyo ilikuwa ni shida. Nikakaa vizuri, nikaenda hospitalini tena pia wakaniambia damu imechafuka, no bacteria, nizingatie dawa I mean mboga za majani na matunda. Nikarudi porini. Sasa hapo ndo shida ikaanza kuwa tena kubwa.
Kipindi hicho bado unavuta, umeshaacha?
Hapo bado nilikuwa navuta.
Hukuhisi kwamba ni ndo vimekuletea madhara?
Wala sikuhisi hivyo. Nakumbuka hapo bado nilikuwa navuta. Sasa nilivyorudi nikawa naendelea sasa kuvuta kibishi huku sasa ndo ugonjwa wa manjano unaanza kujitunga kwenye mwili. Viganja vinaanza kuwa vya njano taratibu. Mimi nikawa sitilii maanani. Sasa kidogo kidogo Ndo hamu ya bangi ikawa inaanza kuisha, kupotea.
Kupotea yenyewe.
Sasa nikawa nikivuta hadi naanza kutapika bangi. Yaani nikivuta natapika.
Aise, unatapika.
Nikaacha sasa. Bangi ndo nilipoachia hapo kwa sababu nikivuta inanichefua. Ila ugonjwa ukaanza kukua, mwisho wa siku ikawa critical. Watu wananiona mikono ya njano, macho ya njano, wakaniambia niende hospitalini. Sasa kibaya nilivyoenda dispensary nikarudi tena mgodini, shida ndo ilipoanza sasa kujikuna.
Ulienda mgodini umeshapata nafuu au ulienda mgodini huko unaumwa?
Mgodini ndo kazi za baba zilivyo, ndo huko tulikuwa mgodini.
Sasa wakati umeenda, si ulikuwa bado una ile hali ya manjano?
Yani nilivopata hii shida ambao nikarudi Arusha kutibiwa, nikatapika hivi vipande vya nyama, nikarudi mgodini Dodoma kwa sababu kazi ziko Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi kule ndo manjano ikaanza kujitunga tena. Mara kwanza si nilikuwa mgodini nafanya kazi huko Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoumwa nikarudi Arusha, nikarudi tena mgodini. Sasa ndo manjano ikaanza kujitunga.
Watu wanaanza kuona sasa umeanza kubadilika.
Mpaka sasa naanza kubadilika ngozi na nini, wakaniambia nenda hospitali. Nikaenda General Hospital kwa sababu si huko huko Dodoma. Nilivyoenda General nikaanza vipimo, sasa ndo ugonjwa wa kujikuna ukaanza kuingia.
Mwili una
Unawasha. Nikawa najikuna najikuna, ila najikuna kawaida. Nikaanza kupimwa vipimo, nikipimwa ultrasound niko sawa.
Wakati unajikuna ulikuwa na vipele mwilini?
Na bado, hapo ilikuwa bado, hapo nilikuwa tu najikuna kama kawaida, ila sasa najikuna kupitiliza.
Unasikia tu mwili unawasha.
Bado lakini vidonda vilikuwa havijapatikana. Kwa hiyo nakumbuka nikaanza kupima ultrasound, mwili uko sawa. Nikapimwa liver function, wananiambia ini linafanya kazi vizuri, lakini sasa bado hiyo manjano inashindikana inatokea wapi, hii sumu inatapakaa mwilini. Kwa sababu anasema hii sumu inatokea kwenye nyongo. Kwa sasa madaktari walichokuwa wanajua wale ma specialist wa mambo ya ndani ya binadamu wakaniambia kwamba hiyo ni kwenye nyongo, either nyongo imeziba, kwa hiyo hata kwa lugha ya kizungu wanaita red blood cell kwenye mwili wa binadamu zinapokufa zinaenda kwenye nyongo, zile seli nyekundu.
Ndio seli nyekundu.
Na ukiachana na hivyo sumu inayochujwa kwenye ini inaenda kwenye nyongo. Sasa pale kwenye nyongo ndo kuna shida, kwa sababu hii sumu yote inayotapakaa mwilini ndo inatokea pale. Sasa either shida ni mirija ambayo inasafirisha ile sumu kwenda kwenye utumbo mdogo itakuwa imeziba. Kwa hiyo walichoniambia, wakaona pale wameshindwa kuendelea na vipimo kwa sababu wanataka vipimo zaidi, CT scan. Kwa hiyo wakaniambia niende Benjamin Mkapa ambayo iko UDOM. Wakanipa referral, nikaenda Benjamin Mkapa. Nikafanyiwa CT scan. CT scan na yenyewe niko sawa upande wa abdominal. Nakumbuka kaja specialist kutoka Muhimbili. Akaniambia sasa kilichobaki hapa ni kwenda kipimo cha mwisho MRCP ambayo ni MRI. Kinaangalia ini tu.
MRI.
MRI kinaangalia upande wa ini tu. Sasa hapo akishamaliza ninyoshe direct upasuaji.
Okay.
Kwa sababu na penyewe
Wakihisi kwamba ini labda limefeli.
yani hapo sasa wanachosema yani kwamba kama na yenyewe haitaonyesha niende kwenye upasuaji ili wakazibue mirija vyovyote ilivyo yani.
Una shida. Ah.
Sasa wao wanatumia akili ya ziada. Sasa nakumbuka kipindi kabla sijaenda kufanyiwa hicho MRCP, baba kidogo ikaanza kutokea shida kwa sababu matumizi ya hela pia kidogo ni changamoto, akaanza kuwa makubwa.
Gharama za hospitali sasa.
Gharama zinakuwa kubwa, kwa hiyo baba akahisi sasa nazidi kumdanganya kwa sababu ukiangalia na historia yangu ya nyuma nilikuwa muongo pia kwa familia.
Sasa unamdanganya vipi kwani hakuoni, haoni uhalisia kwamba unaumwa?
Kuona anaona, lakini unajua shetani akiamua kukuvuruga na kuvuruga kwa njia nyingi. Kwa hiyo baba akaanza kusema huyu mtoto ni muongo. Kwanza aende hospitalini, hiyo hela anakula. Umeona? Hiyo kidogo ikawa changamoto. Yaani shetani anakupiga hasa kila upande. Kwa hiyo nikaanza kukorofishana na baba. Sasa mwisho wa siku, nakumbuka ilikuwa Ijumaa, ni siku ambayo nimeenda kupokea majibu ya CT scan kule Benjamin Mkapa. Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia baba kwamba natakiwa nifanyiwe kipimo fulani. Sasa Kumpigia kijana aliyekuwepo kazini atume hela ya kipimo. Kijana akawa hapokei, mwisho wa siku akazima simu.
See?
Kuja kupata taarifa kwamba kijana amefanya vitendo ambavyo haviridhishi, kaiba akakimbia.
I see.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba baba alikuwa yupo Arusha, kwa hiyo akaniambia nirudi mgodini kwenda kuangalia vitu. Nakumbuka Ijumaa nikarudi mgodini, Jumamosi nikaweka mambo sawa. Mama akanipigia, japokuwa baba sasa hapo akasema kwa nini tusiende Kigoma kupokea tena tiba mbadala kwa hawa miti shamba ya waganga wa jadi.
Na waganga wa jadi.
Kwa sababu kama mara kwanza ilinisaidia kidogo, japokuwa ndo shida ikaanzia pale kwenye baada ya kusaidiwa ndo nikaanza kupata manjano. Japokuwa mimi nilikuwa naamini sana masuala ya sayansi.
Okay.
Nakumbuka mama akanipigia simu hiyo Jumamosi akiniambia kwamba unataka kwenda wapi? Kwenda hospitalini au kwenda huko kwa baba alikokuambia? Mimi nikamwambia baba kwamba nataka niende, nikamwambia mama nataka niende hospitalini. Kwa hiyo akaongea na baba, wakanishauri, wakaniambia sawa. Kwa hiyo Jumapili nikapewa hela, Jumapili nikafanye booking ili Jumatatu nikatibiwe. Sasa Jumapili nimeenda mjini nimefanya booking vizuri, wakati narudi mgodini, nikiwa mjini nikakutana na rafiki yangu kutoka mgodini. Aliniangalia akanionea huruma, mwisho wa siku akanishauri kwenda kuwaona hao mashehe. Kidogo ikawa changamoto kwa sababu akasema hii kitu tunajua hii mtu atakuwa amekuchezea.
Kwa hiyo kamuoneshe ili akuombee dua au afanye.
Nikamuone shehe ili aniombee dua ili nikae sawa. Sasa na mimi kidogo nikasema kwa imani, kwa sababu nilikuwa sijamshika Yesu, kasema acha niende.
Nikaona.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaongea na shehe, nikamuelezea shida yangu, akaniambia atanirudia. Baada ya kunirudia akaniambia basi haina shida, wewe utanitumia kiasi fulani cha fedha ili niweke mambo sawa huku ukiwa karibu na hospitali kesho ubadilishwe na damu, kwa sababu damu ilishachanganyikana na manjano, uongezewe na drip.
Ah, okay.
Si mwili mzima ni njano. Hapo kuwashwa hakujai kupungua.
Ule bado unaendelea kuwasha.
Kumbuka kuwashwa hakujapungua, lakini vidonda nilikuwa bado sina. Kwa hiyo nakumbuka nilivyo ongea na huyu shehe akanirudia tena jioni. Akaniambia liwalo na liwe usiende huko, usiende hospitalini kesho. Kwa sababu ukienda kwenye operation waliokuambia watakumaliza. Hii maswala ya kipepo hii ya kijini, njoo tukupigie dua huko. Sasa nikipiga hesabu nije wapi, akanielekeza Singida, Manyoni huko vijiji vya Iseke, ndo niende huko.
Ndo uende huko.
Sasa cha kushangaza ukiangalia natakiwa kesho niende hospitalini na ni Jumapili imeshafika saa 11, saa 12. Usafiri ni wa shida kwa sababu usafiri kutoka Dodoma mpaka Manyoni tu ni kama masaa 5 6. Kutoka hapo Manyoni mpaka Iseke ni kama masaa 4 au 5. Nafikaje huko kwa wakati na narudije?
Ni siku hiyo tuseme.
Ni siku. Ila nakumbuka kilichofanyika ni kwamba nikakodisha toyo. Toyo usafiri wake ulikuwa laki kwenda na kurudi, 50,000 50,000. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba nikakodi hiyo toyo. Kwanza yeye ndo akaniambia kuna mtu wake. Kwa akamuita yule mtu, nikakimbizana naye kweli. Huwezi amini nilitoka kuanzia saa 1 mpaka saa 4 nimeshafika. Sasa angalia mwendo tuliokuwa tunaenda kidogo ulikuwa una changamoto, nilikuwa tuko spidi sana, spidi mno. Kwa hiyo nimefika kule nikafanyiwa hiyo huduma, nafikiri alituliza kidogo, ila usiku bado nikaanza kupatwa na ile hali.
Yaani alikufanyia huduma ya kukuombea hiyo dua.
Akaniombea dua, akanisomea Qur'an, kidogo hali ikakaa shwari kwa muda. Ila saa 10 mwendo ukaanza ule ule kujikuna.
Ya
Sasa mwisho wa siku akaniambia inabidi usiondoke, wewe baki tuendelee na tiba. Sasa ukiangalia ni Jumatatu na natakiwa niwe hospitalini. Afu ukiangalia tena kule mgodini niliacha hali ilikuwa sio shwari, mtu ameiba na mimi nilifika. Sasa na nilivyoondoka hata sikutoa taarifa kwa mtu yote kwamba nimeenda sehemu fulani.
Kwa hiyo kwa vyote lazima urudi.
Natakiwa nirudi niende hospitalini, afu nirudi mgodini. Sasa kilichotokea ni kwamba Nilizima simu. Baba alinipigia nakumbuka nikazima simu ila asinipate.
Ili asikupate.
Sasa shehe ndo akaniambia kwamba kwanza hutakiwi kuwasiliana na familia. Kwa hiyo hii tiba kidogo inao changamoto, hutakiwi kuwasiliana na familia.
Utakosea masharti.
Utakosea, mambo hayataenda sawa. Mimi nikamsikiliza, nikazima simu, nikamtumia message baba, nikamwambia niko sehemu salama kidogo, niombee. Nakumbuka Jumanne tena nikawasha simu nikakutana na message, hujambo, umesema unaenda hospitalini au kwenda? Alafu umemzimia babako simu. Nikamwambia mama niko sehemu salama, we niombeeni kwa Mungu. Nikazima simu tena. Sasa shehe alinishikilia mpaka Alhamisi. Alhamisi ndo akaniachia, japokuwa nimetoka huko bado ndo njano ya kutosha, kujikuna ya nafuu hamna.
Hakuna nafuu yoyote ulioipata.
Sawa sawa tu anakuambia ameshaondoa ile mambo yake anayojua. Basi nakumbuka nikarudi mpaka Dodoma, ilikuwa ni Ijumaa. Kurudi nikaanza kusikia taarifa kwamba baba amekasirika kweli na hamna namna, mimi nitakurudi kule mgodini. Kwa hiyo nikatulia nikasema basi kama ni hivyo acha mimi nitaenda Arusha Jumamosi nirudi nyumbani. Basi kilichofanyika ni kwamba nikaangalia mchakato, nikaenda kwa mjomba kidogo kweli nikaongea na baba, alikuwa amekasirika. Yaani anachokijua kichwani kwake mimi nimeshirikiana na ule kijana kuiba vitu nimeondoka. Kwa sababu sasa si nimeondoka bila taarifa, umezima na simu.
Ah, ndo maana.
Sasa wewe pia moja kwa moja umehusika kwenye uwizi.
Nikakuchanganya sasa kwamba umeshirikiana na ule kijana.
Akanichanganya kabisa. Kwa hiyo ikawa ni shida. Akaniambia kwanza ni marufuku kukanyaga eneo langu lolote. Shida kama hiyo mimi sikutaki bana. Wewe ni mwizi. Kwanza unasema unaumwa huumwi. Ulienda wapi? Umepewa hela hospitalini hujaenda. Umeona sasa shetani anavyoharibu mambo. Lakini mimi kiuhalisia nilikuwa nimeenda kufuata tiba mbadala.
Na hukutaka kuwaambia.
Sikutaka kuambia. Basi mimi ikafika Jumamosi nikajikongoja hivyo hivyo, nakumbuka nilipata private ya saa 9. Nikafika Arusha saa 3, nikakutana na rafiki yangu mmoja ambaye nilisoma naye advance na mpaka chuo nikawa nasoma naye. Alinisaidia nikamkuta sehemu fulani anaangalia mpira kipindi hiyo kombe la dunia. Kwa hiyo nilikuwa kwanza na njaa, sina hata hela.
You see?
Kwa hiyo akanisaidia akaninunulia chakula. Mwisho wa siku akaniambia tu twende tukalale kwao. Kwa hiyo kufika kwao nikaenda nikalala. Jumapili sasa wao wakawa wanaenda kanisani kwa sababu wanasali TAG Calvary pale Calvary Temple pale Kilombero.
Okay.
Kwa hiyo nikawa mimi nimelala. Sasa mamake akaingia chumbani akanikuta. Na mamake ananijua kwa sababu ni mtoto rafiki yake kwa muda mrefu. Ndo aliponioji na nini, nikabidi nimueleze ukweli wote. Kwa hiyo mama tena akaanza upya matibabu, akanipeleka kwa Dr. Mohamed pembeni ya Calvary Temple pale pale Kilombero Summit. Pale nakumbuka nimefika ile Jumatatu sasa kwenda kufanyiwa ultrasound tena na huyo specialist Dr. Sharif. Kufika kumbe nilikuwa nimekula, kwa hiyo sikutakiwa nile, kwa hiyo akaniambia rudi Jumanne. Jumanne nakumbuka yule ndugu yake huyu mama aliyenipokea pale hospitalini alinisalisha sala ya toba. Akaniambia nimrudie Mungu kwanza. Kwa hiyo nafikiri nilipofika pale akanipima ultrasound. Hakunipa majibu ila alimpa yule anti kwa sababu si ndugu yake na huyu mama anayesaidia. Anaitwa Mama Shirima. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mfuko wa nyongo hauonekani kwenye ini. Sasa kwa yule dokta alivyoona hiyo na yenyewe imemshinda, akanirushia kwa dokta mwingine anaitwa Dr. Amos, ni specialist wa pale Avinta Health Care. Hii Health Care ipo roundabout ya Kijenge pale Spanish Tiles wanapouza matunda sana. Ni ya private na ni ya bei kweli. Kwa hiyo nikaenda pale, kwenda pale kila kitu kiko juu, kumuona tu daktari kuko juu, kufanyiwa vipimo. So ukiangalia na mama ananisaidia kwa akaamua aseme nishughulishe sasa niwaambie na ndugu zangu. Kampigia simu mama, mama akanielewa. Japokuwa hatukupata vipimo pale, mama akaamua mpigie mjomba upande wa mama.
Wakanisaidia kwa sababu mjomba pia ni msimamizi mkubwa wa idara ya maabara kwenye hizo hospitali za serikali. Kwa hiyo akaanza tena upya kunisaidia. Nilikuwa kweli niko kwenye hali mbaya, sumu imeshaanza kutapakaa mwilini, nimekuwa mweusi haswa. Kujikuna kujapungua, nilishaanza kutoa vidonda. Sasa ndo vidonda vilishaanza kutoka toka. Kwa hiyo nakumbuka nikaanza tena Kaloleni vipimo, niko sawa. Yaani nikaanza sasa kucheza tena na hospitali zingine, ila majibu yako vile vile, niko sawa. Sasa mwisho wa siku na mama akakata tamaa kwa sababu kama unavyojua baba ndo kichwa cha familia, kikiongea mama anatakiwa asikilize. Nikakosa msaada pia. Mwisho wa siku naye akakata tamaa sababu unatibu kitu ambacho hakionekani wala hakieleweki. Kwa hiyo nikarudi.
Ambacho hakieleweki ni nini? Kwa sababu mfuko wa nyongo unasema huonekani. Manjano tayari imesambaa mwilini. Madaktari hawasemi kwamba ni kitu gani kimesababisha hivyo vitu, manjano, mfuko wa nyongo umepotea, huonekani.
Yaani kwa madaktari wanachosema haswa, nilivyopima liver function, wanasema ini liko sawa.
Halina shida.
Halina shida.
Nini kimesababisha manjano?
Sasa tunaenda kwenye upande wa ini, likishamaliza kufanya shughuli yake, ile sumu inaendaga sehemu husika kwenye mfuko nafikiri wa nyongo. Sasa ikifika pale ndo sumu inatapakaa mwilini. Sasa kwamba wanasema kwamba aidha ni mirija kwenye mfuko wa nyongo kuelekea kwenye utumbo mdogo umeziba. Kama sio hivyo, yani sasa ndo kitu kidogo tu, yani wanasema kitu ni kidogo lakini kinawachanganya wenyewe hawaelewi.
Wanasema aidha kwamba wamefanya uchunguzi sasa ili kujua kwamba kweli labda ni hiyo mirija imeziba.
Sasa hiyo ndo shida. Ndo kile kipimo cha mwisho MRCP nilichopewa hela, mimi nikaenda kwa mganga, umeona.
Okay, ukaenda ku
Kwa hiyo sikukifanya kile kipimo. Lakini nakumbuka mwisho wa siku, nimefika pale Kaloleni, mamangu mkubwa upande wa mama alikuwa ni daktari pale, akanifanyia vipimo, akanipima magonjwa yote. Nikakutwa niko salama, namshukuru Mungu kwa hilo. Kinachosumbua ni hilo tu swala la njano. Ndo akamshawishi baba kwamba mtoto yuko kwenye hali mbaya, tena anatakiwa itibiwe haraka, la sivyo mtampoteza. Sasa baba ndo akaingiwa na ile roho huruma, akasema atanitibu, lakini atanitibu. Sasa na mimi nikigusa eneo la tiba wako kimya, ila atanitibu, ikawa tu ni kwa kuongea. Sasa na mimi huku hivi kwa mama Shirima nilipokuwa nakaa, alikuwa ananitunza pasipo mume wake kujua. Kwa hiyo naye akaniambia sasa inabidi nikaangalie mahali pengine pa kukaa.
Kwa kisirisiri.